Wajumbe wa mkutano mkuu wa timu ya Simba hii leo wamepitisha azimio la pamoja la kumuondoa katika nafasi ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu hiyo mwanachama mkongwe Mzee Hamisi Kilomoni kufuatia tuhuma zinazomkabili baada ya kufungua kesi mahakamani dhidi ya klabu hiyo.
Ni katika mkutano mkuu ambapo wajumbe wa klabu hiyo waliazimia pia pamoja na kumfuta wanachama Mzee Kilomoni endapo hatasitisha mara moja kesi aliyofungua, lakini pia akitakiwa kujieleza ni kwa nini aliamua kufanya hivyo, akitambua kuwa hilo ni kosa. Kaimu Rais wa Simba Salum Abdalla alizungumzia swala hilo hapo pia amesema baada ya Mzee Kilomoni kwenda mahakamani, kamati ya utendaji ilikaa na kujadili hatima ya kitendo hicho kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo, kisha kuliwasilisha mbele ya mkutano mkuu kwa kuwa wanachama pekee ndio uridhia maazimio. Kwa kauli moja, wajumbe hao pia wameridhia kuwa nafasi yake ya wenyekiti sasa inachukuliwa na mwanachama mkongwe Mzee Juma Athman Kapuya.
Mtendaji kwanza imeamua kumtoa kwenye nafasi ya udhamini wa klabu yetu Mzee Hamisi Kilomoni. Lakini hatua nyingine ni nyinyi wanachama mtakavyoamua, kwa sababu jambo hili tukilikalia kimya litatufikisha pabaya.
Kwa upande wake, mwanachama wa Simba ambaye ameteuliwa kuchukua nafasi ya Hamisi Kilomoni Juma Athman Kapuya ameapa kuwa uadilifu kwenye majukumu yake ndiyo itakuwa silaha yake, huku wanachama wa Simba wengine wakieleza matumaini walionayo dhidi ya mwanachama huyo.
Nataka nikiri kwamba natambua kwamba hii ni dhamana kubwa sana, lakini dhamana hii inatokana kwa sababu kama ile kauli mbiu yetu inavyosema, Simba.
Mimi nasema kwa kuwa maamuzi yamefanyika na wanachama wameridhia, basi tumekubaliana na hayo, ila ninachoomba tu kwamba wanasimba tuwe na mshikamano.
Imani sana na maamuzi ya leo, kwa sababu hata ukiangalia viongozi ambao wamechaguliwa kushika zile nafasi ni viongozi weledi wenye uzoefu na mambo ya mpira. Mfano labda nimzungumzie Kapuya. Mzee Kapuya muda mrefu alikuwa katika Wizara ya Michezo, tunamfahamu si wanachama wa Simba kama.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.